Alipohama kutoka Maka kwenda Madina, Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoka na jopo la maswahaba, na yote hili kwa sababu za kero alizokuwa akifanyiwa katika mji wa Maka. Kwa hiyo akasema hapa hapa ndo kalenda ianze. Kwa hiyo akaanza pale, ndo mpaka leo tuko mwaka 1447 Hijiria, na ndio maana ikaitwa Hijiria, kuhama. Ile miladia ile kwa Yesu ile wanasema ile kwa Yesu. Kwa hiyo haya ndio yalikuwa mazungumzo ya wasemaji wetu. Nimepita tu kwa ufupi, lakini mimi tu niseme tusikubali tu kuwa tunasherehekea tu mwaka mpya wa Kiislamu. Tusitosheke tu na hilo, tubadilike. Hivi mambo ambayo yaliyopita mwaka uliopita mpaka leo tumefika, kwanza jambo la kushukuru. Ukiumaliza mwaka ni jambo la kushukuru. Wangapi ambao hawajafikia huu mwaka? Wengi tumewazika, wengine mji wa Bweni, wengine kila mji watu wameondoka. Lakini tunajifunza nini? Haya mambo tunayoyaweka haya, tunafaidika na nini? Lazima zibadilishe nyoyo zetu, lazima nyoyo zetu zibadilike. Siku zinakwenda, yaani ukiona mwaka, maana yake mimi na wewe tushaongeza umri kila siku zinazokwenda. Toka mwanzo ulikuwa uko chenchede, mwanzo tunasema uko mdogo mdogo ulikuwa piskali, mpaka sasa hivi tena ukicheka kama unalia, ukilia hujulikani wewe yaani wewe tena ushabadilika. Wewe unafikiri mzee mzima huu wakati anamuoa mama yetu pale alikuwa vile, alikuwa pili hatari. Yaani ile hadithi ile mzee huu mwenyewe ile Ustaz Shafi alisema hapa, maana ziko kila nyingi, idha nadhartaha sarratka. Unaona? Sasa na mzee Maua alikuwa akiingia ndani akimuona mama yetu anafurahi.
Ndio.
Si ndio? Unafurahi kabisa. Unapata ile alosema Allah, litaskunu ilaiha, ili mpate utulivu. Sasa yeye alikuwa akipata utulivu kwa sababu alikuwa akiona piskali. Akikuangalia unafurahi. Lakini nafika umri sasa mkitizamana, yani unaona sasa hapo nafika tena mtu anataka apate mdogo mdogo, kwa sababu bado anataka zile furaha ziendelee. Na kama alivyosema yeye mwenyewe hapo, vijana sasa hivi watoto miaka 15 20 watafuta mshangazi. Mshangazi wanataka. Yote haya watu wanataka utulivu, kwa sababu wanasema Waswahili, gari bovu huvutwa na zima. Gari bovu huvutwa na zima. Sasa nyote mkaa gari mibovu hivi, madera ile pale ile ndogo na ile kubwa likitoka barabarani ikibomoka, nani anavuta mzima? Yote inaingia kwenye mishimo. Lakini ataitwa nani? Binkombo, njoo anavuta. Hiyo inaondoka. Kwa hiyo zama zinapokwenda, miaka hii inapoondoka, tusione furaha tu, tushafika mwaka 1400, sasa hivi nina miaka 50, nina miaka 40, nina miaka, maana yake ndo kifo hicho unakaribia.
Ulikuwa ukifurahi akikuona mtu anapendeza, lakini sasa ukifurahi una mapengo, unatisha, tayari ndio ushakuwa maji ya jioni. Kama hujabadilika hapo, utabadilika lini? Kipindi hicho una nywele nyeusi, ukizichana unapendeza, lakini nywele sasa hivi zikiangaliwa kama umeweka unga juu, hujajua tu hujajijua tu wewe ni mtu aina gani. Lazima ujitambue, lazima ujue sasa huku ninakoelekea sasa sitorudi tena huku. Tubadilike, tubadilike, turudi kwa Allah ili mambo yatunyokee. Isiwe sasa umefika mwaka unaenda kuoga baharini, nuksi ziondoke. Nuksi ziondoke wakati wewe mwenyewe una nuksi kibao, wewe mwenyewe unafanya mambo ya ovyo kibao. Badilika kwanza wewe, sawa? Ukisha kubadilika basi na mambo yatakaa sawa. Kwa hiyo wamama, mimi niseme haya tu ndio machache ambayo tuliojaliwa kukufikishieni, kwa sababu sio wazungumzaji. Kwanza mimi sio kazi yangu, mimi kazi yangu kusoma tu Qur'an basi. Hii mambo kuniambia nizungumze, mzee Mau anaona kanipa mzigo mzito, naona yani naona umenipa tabu. Alafu sasa kazi alioniambia sasa eti niaseme yale yote aliyosemwa na hawa, yani mtihani mkubwa. Kwa hiyo kama kwa niaba ya wenzangu wote, sisi tunawashukuru kwa kuthamini mchango wetu. Tunakuombeni tu muyapokee haya maneno yetu, yaliyokuwa mazuri yachukueni, yale mabaya yote tuachieni wenyewe, kwa sababu ndiyo mapungufu ya mwanadamu, hatujakamilika. Na tunaomba radhi kama kuna sehemu limesemwa neno limekuchoma, usikasirike, ubadilike. Ndio Uislamu. Bona shehe yule bwana mimi kanisema mimi bwana, hapana. Mimi ni kwanza, mimi ni mtu ambao wa maskhara sana. Mimi ni mtu wa maskhara sana, napenda sana, lakini sipendi kumkwaza mtu. Jambo la mwisho, jana msikitini nilikuja na jambo pale siku ya Eid, nakumbuka tulifanya dua, lakini kwa bahati wengi wa kina baba wakanifata wakanambia, bwana, hilo dua nalitaka, nalitaka, nalitaka. Kwa bahati jana nilipokwenda mjini mimi nimerudi nikalitengeza lile nikaliandaa. Kuna suratun Inshirah, Alam Nashrah. Utakapoisoma utagundua, kwa sababu ina mambo mengi ndani yake: kukosa kazi, kuondoa nuksi, kukosa ndoa. Kuna watu hawajaolewa na washakata tamaa. Kuna watu hawajapata watoto washakata tamaa, lakini Allah amesemaje? La taqnatu min rahmatillah, usikate tamaa katika rehma za Allah. Alafu unakataje tamaa kati bado uko katika mgongo wa ardhi? Kuna watu wamebanwa, wana madeni, lakini madeni haya sio yale ya kausha damu, yale utapambana mwenyewe na Allah kwa sababu ya yale ya riba yale. Kuna watu wana maradhi ndani ya miili yao. Kuna watu shida katika riziki na baraka ndani ya nyumba hakuna, magomvi tu, watoto hawatulii, fujo mtindo mmoja. Kwa hiyo nimeliandaa dua hili ili watu, mtu afanye mwenyewe binafsi. Unaamka usiku, Unafanya utahara wako, unatia udhu wako, unaleta istighfar zako mara 100, unamswalia Mtume mara 100, unatia nia zako kwa jambo unalolitaka. Alafu unaisoma hii idadi ambayo utakayoiweza. Kuna 11, 21, 41, 100, 313, 444 au 4444 kama unaweza. Manake unasomaje? Allahumma salli salatan kamila alam nashrah laka sadrak wa sallim salaman tamma wa wada'na anka wizrak ala sayyidina Muhammad alladhi anqadha dhahrak alladhi tanhallu bihi al-uqad wa rafa'na laka dhikrak wa tanfariju bihi al-qurab fa inna ma'al usri yusra wa tuqda bihi al-hawaij inna ma'al usri yusra wa tunalu bihi ar-raghaib fa idha faraghta fansab wa husnul khawatim wa ila rabbika farghab wa yustasqa al-ghamam biwajhihi al-karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin bi'adadi kulli ma'lumin lak. Alafu nimeandika Kiswahili kabisa. Kwa Kiswahili pia ipo hii salatu naria kwa Kiswahili. Adija, uchukue hii. Uchukue hii ukaombe majambo yako, upate mume wa kheri. Hivi unafikiri mzee Maua anafurahi kila siku unakuja peke yako? Tamani siku unakuja hapa na bamkwe basi, au sio? Na mama naye anafurahi, mwanangu da, sasa hivi kidogo nimepata kujifakhiri na mimi. Kwa hiyo wamama, hii pia nimeonelea. Mzee Maua aliniambia, bwana we, ile jambo ulifanya kule, hebu waletee na huku, wanaweza wakachukua.